Na katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, jambo jingine ilikuwa ni hasa hasa pia ni kuainisha maeneo ambayo yanaweza kuwa na athari kubwa sana kama hizi mvua zitakuwapo. Tumeanzia upande wa Tegeta kule mbele, kuna eneo kule linaitwa Basihaya mpaka kuja kufika Tegeta Kibaoni, yale pia huwa ni maeneo korofi sana. Lakini zaidi pia kuna maeneo mengine hapa Jangwani. Sasa maeneo haya, Mheshimiwa Waziri, kuna mikakati ambayo tayari tulikwisha ianza. Moja ya mikakati hiyo, kwa mfano katika mito, kwanza ilikuwa ni kusafisha mito ili kuhakikisha kwamba kama kutakuwa kuna mvua nyingi basi kunakuwa kuna mkwamo wa aina yoyote. Kwa hiyo kwa mfano kuna mto Mlalakuwa kwa upande ule wa Mbezi pamoja na mito mingineyo, na yenyewe utaona kwamba tumekushaanza kuisafisha. Lakini ukija hapa Jangwani napo utakuta kwamba ule mto nao tumekushaanza kuutanua, ambao ni moja kwa moja kwa bonde zima la Msimbazi, na ambalo kwa muda mrefu pia huwa linakuwa linaleta athari kubwa sana. Lakini maeneo mengine, Mheshimiwa Waziri, yalikuwa na miundombinu ya drainage system ambayo mingi pia ilikuwa imeziba. Kwa na yenyewe tulikushaanza kuambizana wenzetu ili kuhakikisha kwamba tunaizibua na angalau ili mvua hizi zitakaponyesha basi zisilete athari kubwa katika mkoa wetu kwa ujumla wake. Mheshimiwa Waziri, haya ni baadhi tu ya maeneo, lakini naamini kwamba kikao hiki wewe utakuwa na maelekezo mapana zaidi, lakini sisi tutakuwa tayari pia kupokea maelekezo yako yote ili mwisho wa siku wananchi wetu wasiweze kupata athari kubwa. Hii tunaamini mvua zikitakaponyesha itakuwa ni disaster kama tusipo manage. Kwa hiyo kwenye yale maeneo yote ambayo ni hazardic, ambayo yana viashiria vya kwamba inawezekana kabisa kwamba hali ikawa mbaya, basi hayo ndiyo tumekwisha anza nayo ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata mwamko na wanapata elimu ili mambo yaweze kwenda vizuri. Ukiachana na jambo hili, Mheshimiwa Waziri, la El Nino, niruhusu pia nikupe tu taarifa tu kidogo. Kwa siku mbili mfululizo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tunapokea taarifa za nyumba kuungua na hasa usiku. Na hii inatokana na baadhi ya familia kuwasha mishumaa na kuto kuizima hasa wanapolala. Kwa hiyo juzi tumepokea kifo cha mtu mmoja na wengine kujeruhiwa, na leo pia kuamkia leo pia tumepokea majeruhi. Kwa hiyo pia tutatanua wigo wa elimu katika majanga haya yote, sio tu katika mvua, lakini pia na majanga mengine ambayo yanatokana na moto pamoja na majanga yanayoelekeana na hayo. Na hii kwa kweli ni mkakati wa kuhakikisha kwamba timu hizi tunakuwa pamoja ili kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Dar es Salaam basi unakuwa ni salama. Na hii ni ukweli kwamba mkoa wetu huu kwa kweli kwa asilimia kubwa ni tambarare, na wananchi wengi, kuna baadhi ya maeneo ambayo tangu zamani walikushajenga kwenye mikondo hiyo hatarishi, na tayari elimu tumekushaanza kuitoa ili kuhakikisha kwamba basi mvua zitakaponyesha hawapati athari. Kuna sehemu Mheshimiwa Waziri, wamejenga juu ya bomba la maji taka la DAWASA, na tayari tumekushawaambia, hii ipo chini ya wilaya ya Ilala, tumekushawaambia sasa angalau hizo nyumba waanze kuzibomoa wenyewe. Kwa hiyo tunakuwa pia na precaution zingine nyingi kwenye mambo ya kisiasa, how we can manage perceptions, ili angalau basi mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini zaidi na maeneo mengineyo tunajaribu pia kutoa elimu kwamba kitakachotokea ni watu kufa. Kwa hiyo wasitumie siasa ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa baada ya kusema haya na taarifa hii fupi, Mheshimiwa Waziri, sasa nitumie nafasi hii kwa heshima kubwa nikuinue ili uweze kutupatia maelekezo ambayo sasa yatatupatia dira na mwanga wa kuanza kuitekeleza kazi hii kwa nguvu na ari kubwa zaidi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tengenezeni mpango maalum wa elimu, kama ni kutumia vyombo vya habari, kama ni kutumia mikutano ya hadhara katika maeneo yote kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa. Jambo hilo linatakiwa lifanyike na kila mwananchi katika mkoa apatiwe taarifa hii, apate taarifa hii ya kuchukua tahadhari. Tuendelee kuandaa na kutekeleza mipango ya kuzuia milipuko ya magonjwa ya binadamu, wanyama na mimea. Kwa mimea ni maeneo yale ambayo tunazalisha sana chakula, lakini magonjwa ni katika maeneo yote. Idara zetu na taasisi zetu zinazohusika na mazingira ya miundombinu Zihakikishe barabara zinapitika, na hivyo tuna kila sababu ya kuhakikisha mitaro yote, makalvati yote yanaimarishwa, yanasafishwa na mifereji yote inazibuliwa ili kuruhusu maji yaweze kupita sawasawa na kupelekwa kwenye uelekeo ambao ni salama. Jambo hili tukiwashirikisha wananchi, tunaweza kufanya kazi hii kwa pamoja. Kuna kila sababu na umuhimu mkubwa mapito ya maji yatengenezwe vizuri ili maji yote yaelekee katika maeneo ambayo yatakuwa ni salama kwa uhai na mali za watu. Lakini vile vile tushirikishe wadau wa maafa, wananchi, taasisi binafsi na taasisi za serikali katika mipango yote ya usimamizi wa maafa tutakayokuwa tumejiwekea. Kutaneni na wadau hao katika ngazi zote. Lakini wakumbusheni wananchi kutoa taarifa za haraka kwa mamlaka husika inapotokea maafa katika maeneo yao. Lakini tujiandae kuimarisha upatikanaji na hasa wa vifaa okozi na huduma za dharura kwa kuzingatia historia ya El Nino na hali ya sasa katika maeneo yetu tulipo. Tuendelee kutoa elimu kwa watendaji katika ngazi zote ili wachukue hatua stahiki za kuzuia na kupunguza madhara yanayoweza kutokea endapo El Nino hiyo itakuwa imetokea kwenye maeneo yetu. Tuendelee kuimarisha miundombinu ya usafirishaji ikiwemo pia mifumo ya usafirishaji wa maji taka na taka ngumu katika maeneo yetu na hasa kwenye madampo ambayo tuko nayo, tuendelee kuyasimamia ipasavyo. Tuimarishe madaraja, kingo za mito na mabwawa ya kimkakati katika maeneo mbalimbali yanayozunguka kwenye makazi ya watu na maeneo ya kilimo na maeneo yanayotoa huduma kama vile za mifugo na kadhalika. Tuendelee kusimamia matumizi sahihi ya mitaro na njia za maji, na hasa tujipange kuzuia viwanda kutiririsha uchafu katika maeneo ya makazi na sehemu za uzalishaji mali ili kuzuia madhara wakati wa mvua hizo. Lakini mikoa na halmashauri ziandae mipango ya utekelezaji katika maeneo yao kwa kuzingatia mpango wa taifa wa dharura wa kukabiliana na madhara ya El Nino. Lakini tuhakikishe kwamba mvua hizi pia, pamoja na kwamba tunaogopa zinaweza kuleta athari, lakini tuzitumie kwenye shughuli za maendeleo ikiwemo kilimo, uandaaji wa mabwawa na malambo kwa ajili ya kuvuna maji na ufugaji wa samaki, lakini vile vile kuandaa malisho ya akiba kwa ajili ya mifugo yetu huko mbeleni. Lakini kufuatilia kwa kufuatia utekelezaji na maelekezo ya kitaalam pamoja na taarifa za utabiri wa hali ya hewa unaotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kila siku, siku 5, siku 10 na siku 30, tuendelee kufuatilia kwa karibu taarifa hizo na kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo ndugu zangu washiriki, napongeza sana mikoa na halmashauri ikiwemo mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa kuendelea kuchukua hatua za mapema katika kutekeleza maelekezo haya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakupongeza sana. Katibu Tawala wa Mkoa, nakupongeza sana. Na kamati zote za maafa tunawapongeza sana. Na hata sisi tumekuwa tukipita tumegundua kwamba kazi ya uboreshaji wa miundombinu imekwisha kuanza kufanyika. Tunatakiwa kuongeza bidii na kuharakisha. Mwezi wa 10 sio mbali, kwa hiyo ni lazima tujipange mapema. Nawapongeza pia kwa kushiriki katika kukagua maeneo mbalimbali, tumekuwa tukiwaona, lakini tuendelee pia kuishukuru serikali yetu kwa kutafuta njia na mpango wa kudumu wa kuhakikisha maeneo haya hatarishi yanafanyiwa kazi Na yanapatiwa mpango wa kudumu wa kuyaondoa kwenye madhara na hasa mafuriko kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam na mikoa mingine hapa nchini. Yangu ni jukumu letu kila mmoja katika nafasi yake kama mjumbe wa kamati ya usimamizi wa maafa kutekeleza kikamilifu hatua za kuchukua katika sekta zetu kwa kuzingatia kuwa madhara yanaweza kuongezeka endapo hatua stahiki hazitachukuliwa kwa wakati.